Kwa nini Elina ananiotaga kila siku niwe pastor? Issue ni ndogo. Siwezi kuwa pastor sawa.
Afu
Nani anakuotaga wewe pastor?
Lakini nina Irene Uwoya mama.
Irene Uwoya. Eh.
Kila mwaka, ila mwaka huu hajaniota, sijui itakuwa iko busy na podcast.
Kuna mtu kaandika the same thing kupitia TikTok live, anasema
Eh? No, mimi nina video kabisa ya pastor nitakutumia tukimaliza. Kanisa limekaa na niomba, nimekuja kuona mwaka jana mwezi wa 12 ikiwa nishamaliza kuumwa, yani kaongelea vyote vilivyotokea. Na wakachukua muda wakaniombea. Wanasema kwenye ulimwengu wa roho sijui nina vita. Mimi kuna muda ni mbishi wewe imani. Ila nikiona mbona sasa hivi vitu vishatokea kweli mimi. Ni kanisa limekaa na wamama waumini jamani, wewe ni vichaa. So I had to trust those gods. Bidi nifuatilie, nijijue, kujitambua za kuikuta una miaka 50 leo hujawahi kujitambua.
Sure.
Kuna nataka time, ni kama healing. Kwa I wanna heal, I need to find who am I. Maybe nakaa kama GIGY Money, usikute mimi mara katale nyinyi.
Wabwe.
Tufanye ku preach nini?
Yeah.
Ah, noma kabisa ya na
Kuna ndoto yoyote ambayo Irene ashaye kuiota kwako alafu ukaona ina uhusiano moja kwa moja na maisha yako?
Vitu vingi anavyoniambia. Sasa anakuja kuniambia nikiwa club, unakuta kuna nishaloga pombe.
Kuna dawa za watu.
Ananiota saa 10 usiku alale, anakuja pale pale element, mimi natoka niambia. Unaya utaka kupiga simu nipe namba yake Mungu. Sasa nakuta kumbe mimi niko out of the topic bro. Last time amenitumia paragraph ndo nilisema kidogo nimtafute nikamuone, na aliniambia vitu vile vile anavyoniambia kila mwaka. So mimi nilimjibu hivi, mimi hata ungemjibu hivyo. Kwa sababu gani? Mungu anakuonyesha kitu ambacho mimi mwenyewe bado hajanionyesha. Maybe mimi mwili wangu hauko tayari na hicho kitu, ila wewe inaweza. Kama ulikutafuta si Mungu, akaongea na wewe. Mwambie Mungu mimi inabidi nifanye nini? Cause bro, life langu gumu kinoma. Unanielewa? Na inawezekana labda ugumu wa maisha yangu ni kwa sababu kuna vitu kama hivyo sivisikilizi, si ndio?
yeah.
Akaniambia, unakumbuka hata story ya Yona kwenye Biblia? Alikataa kumsikiliza Mungu, akameza sijui kwenye mashua sijui samaki akameza, bado akamrudisha kule kule.
Eh, eh.
So still mimi mwenyewe najaribu sana kubadilika, bado narudi tena GIGY Money. Kwa hiyo Mungu anataka nini? Hebu nielekeze, yani I don't know what to do. Kama kuna pastor anasikiza, kuna prophet anajua, kuna mtu naye kuniota, jamani I'm ready to kupokea upako wenu. Yani nitafuteni, mniambie what do you think I can do? Because it's very hard to come now. Jamani mimi na mimi hata sijisikiria, unajua eti GIGY Money nataka kuwa pastor. Unajua wewe? Hivi unajua nyinyi mnatafuta matatizo na watu. Yani it's like if kama kweli ni naamini manabii wanachaguliwa. Kuna watu wametolewa kwenye mashimo. Kuna Biblia pia kuna mtu alikuwa mwizi ila Mungu ndo alimchagua. Unakumbuka si Yakobo sijui. So haijalishi picha amenichukuliaje kwenye dunia. Nahitaji hiyo nafasi lakini nahitaji huo muongozo. Na kama unatoka kwa Mungu mwenyewe ni usubiri, labda unakuja 40 huko mkiwa kama Kajala.
Yeah.
I got it.
Lakini mwisho wa siku Gigi, ulipokuwa na ulipo, nikupe tu hiyo credit, sipo. Yaani una develop. Leo ndo umekuja hapa mara ya kwanza tunakusikia unasema sasa naona ni bora nimeacha pombe kwa sababu nina mtoto, nina majukumu, mtoto anaenda shule, mwanangu yuko hivi.
I need time. Yeah.
Wanachezeaga dishi hili, wanapiga kunuti.
Exactly.
Kija hapo unakuwa yeah mnigi, yeah unyamwezi, bad girl, bad girl. Yani you don't talk sense.